Bwana mpenzi mtazamaji wa Manara TV, hapa bado tupo katika ukumbi wa Hyatt Regency. Tuko na wasanii mbalimbali ambao makasti yao katika tamthilia ya Kaza Moyo ambayo inaruka pale Azam sinema zetu. Esther, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Umependeza?
Thank you.
Umependeza sana.
Asante.
Nani kakuvalisha?
Nimejivalisha mwenyewe.
Siku hizi kuna wadada wanawasikia huwa wanasemaga huwa wanavalishwa na wapenzi wao. Muda mwingine unaweza kukuta labda unamwambia tu baby, kuna sehemu fulani naelekea katika tamasha hivi, baby labda anakaa anaangalia anasema no baby vai hapa. Wewe kwako ishe kutokea?
Jamani, naomba nisimpe mtu hizi credit. Nimejivalisha mwenyewe juu mpaka chini. Hausiki mwanaume wa aina yoyote yule.
Lakini shemeji hajawahi kuhusika katika kuvalisha.
Hayupo wala haexist.
Okay, Esther, katika tamthilia ya Kaza Moyo unatambulika kama nani?
Natambulika kama Joy.
Joy.
Yeah.
Uhusika wako uko vipi?
Mtaa ni Kazamoyo, kwa hiyo ni kama yani story nzima ipo kwenye Kazamoyo. So mimi ni mtu ambaye natoka nje ambaye ndo sasa na interact na Kazamoyo na kuwa nampenda kijana ambaye yupo kwenye Kazamoyo. Kwa hiyo at least mimi ndo naleta umjini kwenye Kazamoyo.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu labda wanahitaji kuweza kufahamu, yawezekana Esther wa Maji ya Shingo akavaa ule uzito mkubwa kuelekea katika Kaza Moyo, au katika Kaza Moyo anaweza kaa ni mwepesi mwepesi kidogo, maana kule kwa tapeli.
Kwanza like nilikuwa tapeli na ndio maana inakuja tofauti kwa sababu nafika huku ni mtu tofauti kabisa. Tofauti. Sawa mtoto hivi, lakini huku nilikuwa jambazi, lakini huku nakuja kuwa mtoto mzuri, mtoto mstaarabu and nafurahia kwa kweli karakta yangu.
Hebu tuachane na Kaza Moyo. Unahisi ile karakta ya Esther wa Maji ya Shingo iliweza kukusumbua mtaani labda?
Very very much. Yaani wiki ya kwanza tu inatoka Maji ya Shingo na wengine wananiita jambazi. Wewe dada jambazi. Mwingine nakutana naye anaanza kunipigisha story. Wewe umemua mamako, naanza like ndo nakumbuka huku nipo jambazi, huku niko hivi. Wengine kwa sababu kule ulikuwa malaya wanakuona labda ndio utakuwa hivyo. So yeah, somehow imenisumbua lakini it was nice. Kuna sehemu ambayo imenifikisha.
Unahisi uliweza kuicontrol vipi ile situation ambayo muda mwingine ulikuwa unakutana nao tofauti na mazingira ya nje ya kazi? Bibi wako labda alikuwa hahisi unapoelekea huko sipo?
Kusema kweli ni msimamo tu kwamba mimi najua character ipo hivi na hivi na hivi, lakini mimi najijua ni nani. Kwa hiyo nita stick kwenye mstari wangu na kwenye njia zangu.
Ulipoanza na mpaka ulipofika, unaona malengo yako yanaelekea sehemu ambapo unataka kuweza kufika?
Yeah, sana.
Kwa asilimia ngapi?
Sijafika ninapokwenda lakini at least ninaona nuru, naona mwangaza huko mbele. So I'm grateful kwa Mungu.
Neno moja kwa mpenzi mtazamaji wa Manara TV pale anakutazama sasa hivi, unataka kumwambia nini kuhusiana na Maji ya Shingo huko ulipotoka mpaka sasa hivi upo Kaza Moyo ni mtaa, right? Una lipi zito la kuweza kuambia?
Kwa kweli mimi niseme tu Esther wa Maji ya Shingo ambaye alikuwa Anakrala na Joy huku. Kwa kweli huku ni Joy, kule ni Anakrala. So kuna utofauti mkubwa kwenye character, everything kuna tofauti kubwa sana. Kwa hiyo wategemee kuona version nyingine ya Esther. Kwa hiyo wawe tayari kwa ajili ya kunipokea.
Shukrani sana.
Thank you.